حسين أنت هدينا. بايعناك يا إمامي أنت ولينا، في كربلاء يا حسين أنت هدينا. طاق الهدى لمرآك نارا تكويني، هانا الردى للقاك يا نور ديني. كل يوم جرحه بات يدميني، فيه قد طاب النداء قم يا مهدينا.
Sallallahu alayka ya maulaya ya Rasul Allah wa ala alika almadhlumin. Sallallahu alayka ya maulaya ya Aba Abdillah ya qatila Karbala wa ya maqtu'a ar-ra's min al-qafa wa ya masluba al-amamati war-rida. Tibtum wallahi wa tabat al-ardu allati fiha dufintum. Ya laitana kunna ma'akum wa nasiru ala hudakum fanafuza fawzan azima. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun. Wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Azzama Allahu ujurana wa ujurakum bimusabina bi Abi Abdillah al-Husayn alayhi salam. Samahati Sheikhina, sada al-ulama, wazee wangu, ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kabla ya kuzungumza kitu chochote, sina budi mwanzoni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa taufik kwa mwaka mwingine tukakutana tena, na katika usiku huu wa kwanza katika masiku ya masaib ya Ahlul Bait alayhimus salam. Allahumma salli. Mada iliyotaguliwa nizungumzie katika takriban siku 7 tutakazokuwa pamoja, yaelezea daur au dauru al-Imam al-Husayn alayhi salam fi al-qarn al-hadir. Daur la al-Imam al-Husayn katika karne yetu hii, yani karne ya 21. Ana dauri gani al-Imam al-Husayn katika karne yetu hii? Hii ndiyo mada. Katika kuifikiria namna ya kuingia mada hii na namna ya kuipangilia, kwanza kulijitokeza tatizo. Tatizo lenyewe kuna msingi wataalamu wa kijamii na wataalamu wa kihistoria wameuasis wakisema likulli zamanin nasuhu wa dhurufuhu wa mashakiluhu wa tahaddiyatuhu wa hululuhu wa khitabuhu wa lughatuhu. Kila wakati na kila zama kuna watu wake, kuna na dhurufi zake, kuna na matatizo yake na changamoto zake, kuna na masuluhisho yake na lugha yake. Huu ni msingi uko wazi wa kijamii.
Mathalan, leo tunapowatizama watoto wa kizazi kinachokuja, hii tunaoita aljilul jadid, new generation. Leo mtu mwenye umri wa miaka 80 au 70 mara nyingi apata shida sana kumfahamu mtoto huyu wa leo wa umri wa miaka 15, 16 mpaka 20 au mpaka 25. Kwa sababu wakati anaoishi mtoto huyu sio wakati aliyeishi mzee yule. Dhuruf zinazomzunguka huyu kijana wa leo sio dhuruf zilizokuwa zikimzunguka mzee wa jana. Matatizo na changamoto zinazomkabili kijana wa leo sizo tena zile zilizokuwa zikimkabili mzee wa jana. Na kadhalika masuluhisho yaliyotumika jana pengine yakafaulu hayawezi kuwa ni masuluhisho ya leo. Na vile vile lugha ya mawasiliano, khitab, na lugha iliyokuwa ikitumika kabla haiwezi tena leo lugha ile kutengeneza mawasiliano ya kuweza kuwasiliana na kijana huyu wa leo. Huu ni msingi wa kijamii. Wanatuambia fa insanu al-yawm ghairu insani al-ams, mwanadamu wa leo siye yule mwanadamu wa jana, na dhurufu za leo sio tena dhurufu za jana, na matatizo ya leo sio tena matatizo ya jana. Maliza paka mwisho. Na lugha ya leo sio tena lugha ya jana. Ile ile lugha ya Kiswahili, sizungumzi lugha nyingine, ya leo sio tena ile ya jana. Sasa juu ya msingi huu kunajitokeza ishkalia wanaoita au jadalia. Ikiwa jana ya miaka 50, jana ya miaka 40 na jana ya miaka 100 haiwezi kuwa suluhisho ya leo, vipi watuletea thaura iliyopitiwa na miaka 1000 takriban na 400 wataka kuileta karni yetu ya leo ya 21? Yapo mawasiliano? Hili ndio tatizo la kwanza lililojitokeza nilipoambiwa kwamba tutazungumzia daurul Imam al-Hussein alayhi salam fi al-qarni al-hadir. Allahumma salli ala Daur la al-Imam al-Hussein katika karne yetu hii ya 21, au tukitaka kuzungumza kwa mwaka wa Hijiria, dauri la al-Imam al-Hussein katika karne yetu ya 15 Hijiria, yani thaura iliyofanyika, harakati zilizofanyika karne ya kwanza mwaka wa 61 twaileta mbele kwa takriban miaka 1300 na kweli kuna mawasiliano. Matatizo aliyoyakuta al-Imamu al-Hussein karne ya kwanza ndio matatizo ya leo. Mwanadamu aliyekabiliana naye al-Imamu al-Hussein wa karne ya kwanza ndiye mwanadamu wa leo. Changamoto zilizokuwa zikimkabili na dhurufu zilizokuwa zikimzunguka mwanadamu wa karne ya kwanza ndizo changamoto na dhurufu zinaomzunguka mwanadamu wa leo. Sasa hapa kuna ishkalia, na hii ni ishkalia ambayo ni tabii kwa mujibu wa misingi ya kijamii. Vipi tutaijibu? Hatuwezi kuijibu leo. Jawabu lake linataka hatua karibu 5.
Tukiweza kuzifuatilia moja baada ya moja na kuunganisha, sababu mihadhara yetu mara nyingi inakuwa ni ya msururu na mfululizo, ndipo tutaweza kufika, Mungu akitupa taufiki, mwisho kufunga muhadhara tutakuja kuonesha kwamba aweza al-Imamu al-Hussein kuwa suluhisho la leo au hawezi. Tunaweza kuileta thaura ya al-Imam al-Hussein karne ya 21 ama hatuwezi. Na hizi hatua tano za kujibu swali hili ama kutatua tatizo hili ndio zitakuwa mada za muhadhara kwa siku 7 kwa kufuatana. Hatua ya kwanza au nukta ya kwanza, twafaa tuzungumzie mawqi'ul insan fi hadha al-kaun. Si twamzungumza mwanadamu wa leo wa karne ya 20, kwa sababu tukizungumza karne ya 21 hatukusudii zama, hatukusudii wakati wenyewe, twawakusudia wanaoishi katika ule wakati na wanaoishi katika zile zama, naye ni mwanadamu. Sasa huyu mwanadamu wa leo wa karne ya 21 na wa karne ya 20 na wa 19 na mpaka kwa Nabii Allahi Adam alayhi wa ala nabiyina wa alihi salatu wassalam, na atakayekuja kesho mpaka kusimama kiyama, mwanadamu huyu nafasi yake katika hii ardhi, nafasi yake katika haya maumbile, katika huu ulimwengu, ana nafasi gani? Huu ni msingi wa kwanza. Msingi wa pili, tuna haja kuzungumzia suala la al-islahu wal-fasad, masala ya salah, wema, utengevu, na masala ya ufisadi katika mwenendo wa mwanadamu huyu ambaye tutamzungumzia. Nukta ya kwanza, nafasi yake katika maumbile yake. Mambo haya mawili anatembea nayo kutoka akianza mpaka akimaliza. Atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Comment ya kwanza ya malaika wanapoambiwa kuna mwanadamu yuwaja duniani, mwanadamu sawa awe ni wa karne ya kwanza au ni wa karne ya pili au wa 21, sijui mbele tutafika paka ngapi, au wa 30 pia, kama tutafika paka karne ya 30. Walicomment juu wanavyotuambia wenye mantiq tabiiyul insan, sio mwanadamu yule, umbile la mwanadamu kwa jumla, wakanena atajalu fiha man yufsidu fiha. Sasa twaona mwanadamu kuanza katika maumbile haya ameanza na hizi mustalah mbili, mustalahu salah wa mustalahul fasad, zinamfuata mwanadamu. Sasa hizi tunafaa tuzisome masadiri zake, aina ya fasadi na salah, na je hizi zilikuweko karne ya kwanza na karne ya pili ama zitaendelea mpaka karne ya 21 au mpaka 30, na sababu zake ni zile zile ama zinatofautiana sababu zake kila wakati, asbabu salah na asbabu alfasad. Hii itakuwa ni nukta ya pili. Nukta ya tatu, tukisha kuelewa mawqi'ul insani fil kaun na tukaelewa al-islahu wal-fasadu fil kaun, kisha tutazungumza al-bu'du al-islahi fi thawra al-husainiyya, thawra ya al-Imam al-Husain iliyofanyika karne ya kwanza ambayo tunataka kuileta karne ya 15, ilikuwa na mchango gani katika masala ya islah na masala ya kupambana na fasad, ambayo ni mambo mawili yalianza na binadamu kutoka Adam na yataendelea mpaka siku ambayo Mwenyezi Mungu yamlaul ardha qistan wa adla kama muliat dhulman. Eleze thaura ya al-Imam al-Hussein katika janibi yake, wa innama kharajtu litalabi al-islah lam akhruj ashiran wala batiran wala dhaliman wala mufsida.
Tunaiona inatembea mustalahul fasadi wa mustalahul as-salah, wala mufsidan, yani siko katika yufsiduna fil ardh, siko katika atajalu fiha man yufsidu fiha. Hii iko upande ule wa pili. Mimi niliyopo mimi, innama kharajtu litalabil islah. Sasa ina dauri gani? Tukisha kuielewa nukta hii ya tatu ya islah katika thaura ya al-Imam al-Hussein, tutakuja kwenye nukta ya nne tukiita athauratul husainiya wal insanul muasir, thaura ya al-Imam al-Hussein na mwanadamu wa leo. Sasa ukitaka kuita karne ya 21, ukitaka kumuita mwanadamu wa leo, je, salahi ile iliyoko pale ama islah bado yaendelea kumfidisha na bado ingali yaweza kumpatia suluhisho mwanadamu wa leo? Na hapa ndipo tutakuwa tuanza kulijibu swala hili tukiunganisha na mwisho tano, ndio itakuwa namaliza. Ma huwa dauruna kahusainiyin fi islahi alqarni alwahidi wa sababu Imam Hussein hayupo hapa kama mwili, Al-Imam al-Hussein yupo kama fikra, kama risala, kama thaura. Lakini risala hii, fikra hii yataka kina Habibu ibn Mudahir, yataka kina Zuhair ibn al-Qayyim, yataka kina Nana Zainab, yataka kina Ummul Banin, yataka mpaka mwisho. Je, sisi tunaojiita Husainiyin ambao ndio hamzatu waslin, tunaunganisha baina ya thaura iliyofanyika karne ya kwanza na mwanadamu wa leo, sisi twayaleta maungano haya, twaweza kuichukua thaura ile tukawaletea watu wa karne ya 21. Nafasi yetu ni ipi? Dauri letu ni lipi? Haitoshi tu kuwa Imam Hussein aweza kuleta suluhisho ikiwa hakuna Husainiyin. Na hapa ndipo tutakuwa tumehatimisha muhadhara wetu katika hatua hizi tano, nikitaraji kwamba tutaweza kufika kwenye natija. Inawezekana dauri ya al-Imam al-Hussein kuleta suluhisho kwa karne ya 21 ama haiwezekani? Taala. Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Hii aya iko katika Suratul Baqara aya ya 30. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aitisha malaika zake, awatangazia habari ya tendo ataka kulitenda, kabla ya kulitenda awapasha wao habari. Na hapa ni mahala muhimu pafaa tusimame mwanzo. Si jambo la kawaida Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kushauri au kuwaelezea wengine katika yale aliyoamua kuyatenda. Anapofanya hivyo pana hikma kubwa sana. Ukifuatilia kuna matukio kadha wa kadha Mwenyezi Mungu aliyanadi katika mbingu na akawaamuru malaika zake wayazungumzie yale aliyoyanadi. Mfano wa hadithul kisa. Hakukubali Mwenyezi Mungu kwamba ni tukio tu litatendeka hapa ardhini, bali alilitaka kwanza lishangiliwe mbinguni kabla ya kushangiliwa ardhini kupitia ujumbe alompatia Al-Amin Jibril alayhi salam. Kwa hivyo sasa Mwenyezi Mungu atangaza ataka kumuumba mwanadamu, si kiumbe wa kwanza.
Bali baadhi ya ulamai wetu wazungumzia kwamba katika msururu wa maumbile mwanadamu ilikuwa ni katika viumbe wa mwisho mwisho, ikiwa si wa mwisho kabisa. Kuliumbwa wengi kabla yake, viumbe vingi viliumbwa. Mwanadamu hakuwa wa kwanza, lakini hakukunadiwa katika mbingu wala hakukutangazwa kwamba Mwenyezi Mungu leo ataka kumuumba jini, wala Mwenyezi Mungu hakunadi kwamba leo ataka kuumba bahari ama ataka kuumba miti ama majabali au mpaka mwisho. Alinadi peke yake ataka kumuumba nani? Mwanadamu. Hii ni nukta muhimu ya tufahamisha sisi mawqi'ul insani fil kaun wa fil khaliqa, nafasi ya mwanadamu katika maumbile, si kiumbe wa kawaida. Kisha Mwenyezi Mungu hakumuita kwa jina lake linaoeleza mahia yake, yani maumbile yake. Hakumuita insani, hakuambia malaika inni ja'ilun fil ardi insanan, aliwaambia malaika inni ja'ilun fil ardi khalifa, akamtaja kwa wasifu wa khilafa. Kwa hivyo nukta ya pili inatuonesha sisi nafasi ya mwanadamu katika maumbile. Si kiumbe wa kawaida, ni kiumbe amepatiwa nafasi ya khilafa ambayo nitaizungumzia. Malaika waliipokeaje habari hii? Walieleza mulahadhati zao kwamba wao wanaona nafasi anayelengwa kupewa mwanadamu sio kuumbwa. Malaika hawakucomment kuumbwa mwanadamu, malaika walikomenti nafasi anayopatiwa mwanadamu. Kama angekuwa mwanadamu ni kama mti tu umeumbwa, ni kama ng'ombe, ni kama mbuzi, hawangekuwa na mjadala. Lakini mjadala wao ni kwamba huyu apelekwa kuwakilisha maamuzi ya Mwenyezi Mungu katika ardhi. Ndio wakamwambia atajalu fiha man yufsidu fiha, wewe wataka kumjalia na kumuumba katika ardhi kiumbe ambaye ataleta fasad. Hapa kuna suala laibuka katika mufassirin kwamba malaika walijuaje hajaumbwa? Walipataje kuelewa kwamba kiumbe huyo ana fasad? Kuna mijadala mirefu, sitaki kuingia, lakini nitanukuu rai mbili. Rai ya kwanza yasema kwamba kuliwahi nyuma kabla ya kuumbwa mwanadamu kuliumbwa viumbe wengine. Walikuwaje sijui. Hawa walioumbwa kabla walileta matatizo ya fasad, wakaangamizwa, wakapotea. Sasa malaika walipomuona binadamu anataka kuumbwa, wakaona huyu ni kama wale, ndio wakamwambia atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Taban, na hii ni kauli imejengwa na ina na riwayat. Mathalan katika baadhi ya riwayat zataka tahqiq, ni sahih si sahih. Moja ni ma yurwa an al-Imam Sadiq alayhi salam. Allahumma salli ala Muhammad. Al-Imam Sadiq asema qabla adamikum hadha kana alfu adam, qabla adamikum hadha kana alfu adam, kabla ya Adamu wenu huyu ambaye ndio sisi tunaitwa Bani Adam, asema kulikuwa na alfu Adam. Na taban ukisema Adam huashiria taifa zima, huashirii mtu. Maana ni masala yataka mijadala mirefu ya kiaqaid, na walikuwepo wapi, na haya mambo ni sahihi si sahihi, sitaki kuyaingia.
Rai ya pili yasema la, malaika mulahadha yao walitoa katika kuyaona maumbile ya mwanadamu ataumbwa vipi. Mwenyezi Mungu aliwaonesha atamuumba vipi, kwamba atakuwa ni qabdhatun min turab na nafkhatun min ruh, kama wanavyotuambia mwanadamu ni qabdhatun min turab wa nafkhatun min ruh. Qabdhatun min turab ni ishara ila almada, upande wa kimaterial wa mwanadamu, mwili unaokusanya matamaniwa na matatizo yote yatoka upande huo. Na nafkhatun min ruh ni ile unsur malaiki, kiungo cha malaika, kiungo cha nur, ambayo uwema wote watoka upande huo. Sasa walipoona kwamba mwanadamu wao wameumbwa kwa nur, hawana qabdhatun min turab, ndio utaona malaika hawali, hawanywi, hawataki mwanamke, hawana matamanio, hawataki pesa. Na hizi ndio masadiri za matatizo zote ulimwenguni. Lau ilikuwa mwanadamu ameumbwa hahitaji kula, hahitaji kuvaa, hahitaji kuna, yani hakuna huu mwili, hakuna tatizo. Hatungekuwa tunapigania ardhi, hatungekuwa tunapigania pesa, hakuna mahitaji ya kumhitaji mwanamke, kungekuwa hakuna shahawati, yani hakuna fasad. Na ndio ukakuta ulimwengu wa malaika ni ulimwengu hauna nini? Hauna fasad. Lakini mwanadamu ana qabdhatun min turab, na hii qabdhatun min turab malaika ndio walioiona hii ndio tatizo, ndio masdarul fasad. Na ndio utakuta Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam, Amirul Mu'minin anasema Mwenyezi Mungu amemuumba malaika na akili bila ya shahwa, na akamuumba hayawani na shahwa bila ya akili, na akamuumba mwanadamu ni mtanganyiko wa akili na shahwa. Mwanadamu yuko katikati, ana sehemu ya malaika, ana na sehemu ya hayawani. Na ndio wenye logic wakimuarifu mwanadamu wasema al-insanu hayawanun natiq. Hayawan ndio upande hunu wa hayawani, na natiq huna ni kwa maana ya mufakkirun wa aqil, si natiq kwa maana ya takallum, si kwamba ni mzungumzaji. Natiq bi maana quwwati tafkir, ana akili. Sasa atuambia Amirul Mu'minin, inaposhinda akili shahwa, mwanadamu atakuwa bora kuliko malaika, na inaposhinda shahwa akili, mwanadamu huwa mbaya kuliko hayawani. Haya ni maneno ya Amirul Mu'minin, na Qur'ani iko wazi katika mambo haya. Qur'ani ilipotuambia lahum qulubun la yafqahuna biha, sio wana mioyo hawafahamu, wana adhanu la yasmauna biha, wana a'yunun la yubsiru. Kisha ilikwendaje? Akasema ulaika kal an'ami bal hum adall, asema hao ni kama wanyama. Kisha la akasema sio kama wanyama bali wao, na ndio maana ya asfala safilin. Ile inna khala yasemaje watini, sio wazaituni waturi sinina wa hadha albaladil amin laqad khalaqna alinsana fi ahsani taqwim, maumbile mazuri kabisa, tukamtanganya akili uweze kucontrol mwili,
Lakini ikikontroli akili mwili atakwenda a'la illiyin. Ikishindwa akili kukatawali shahwati atakuwa asfala, thumma radadnahu asfala safilin. Safilina ni hayawanat, yeye anakuwa asfala minal hayawanat.
Sasa malaika waliyaona haya, wakaiona ile qabdhatun min turab, ndio wakamwambia Mwenyezi Mungu, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima,
Peleka kiumbe ambaye ana sifa ya ufisadi, ana na sifa ya umwagaji damu, safku dima, umwagaji damu. Na tazameni uzuri, Mwenyezi Mungu hakuwakosoa, hakuwakosoa. Maana mulahadha ya malaika
Ilikuwa mahala pake. Mwenyezi Mungu tu aliwaambia kwa lugha zetu za kileo, nyinyi hii peji ama huu ukurasa mumeusoma upande mmoja, hamukuusoma na upande wa pili. Bas, yani nyinyi mumeitazama qabdhatun min turab, hamukutazama kwamba kuna na nini na nafkhatun min ruh. Wata na mimi niwaoneshe nafkhatun min ruh, yule waallama adama alasmaa kullaha thumma aradhahum faqala anbiuni biasma'i haula, wakamwambia yeye la ilma lana illa ma allama. Sisi ni nani? Ni tape recorder. Kile ulichotulisha ndicho tunachofanya, tunachotoa. Hatuongezi hapo, hatuna ile quwwatu tafkiri na quwwatu kulisha kupekesha. Kwambia nyinyi hamkutizama hii jawabu inni a'lamu ma la ta'lamun. Watu wasifahamu makosa, sababu kuna zile lugha mara nyingine unamwendea shekhe, unamwambia shekhe, mambo haya mvipi? Anakwambia haya ni hivi. Warudi wamwambia kwa nini yawe hivi? Unamwambia kwani mimi najua ama wewe? Sasa mimi shekhe ama wewe? Wewe shekhe, basi ni hivyo. Sasa jawabu ya Mungu haiko hivyo kwamba inni a'lamu ma la ta'lamun, la, isifahamike makosa. Kwa sababu malaika walipomwambia atajalu fiha man yufsidu fiha, jawabu aliwajibu Mungu aliwaambia inni a'lamu ma la ta'lamun, nyinyi mwajua ma mimi najua. Bila shaka wewe wajua ya Allah, basi ni hivyo. La, inni a'lamu ma la ta'lamun alifungua Mungu katika ambiuni, na ndio mwisho akawaambia alam aqul lakum. Angalia sasa kule mwisho anavyoifasiri inni a'lamu ma la ta'lamun, baada ya Adam kuwa ashatoa asma ya zile alizoambiwa, akawaambia alam aqul lakum, sikuwaambia mimi kwamba nyinyi mna tatizo, hamkuyaona mambo. Sasa nawaonesha pande zote mbili, ilmu hii hamkuiona nyinyi. Hii aya na lugha wanatuambia alkhilafa hiya niyabatu anil ghair min ajli tanfidhi iradatihi au alqiyami bidawrihi, ni unaibu, ni kuchukua dauri la unaibu wa mwingine kwa ajili ya kutekeleza matakwa yake na kusimama badala ya dauri lake. Kwa hivyo kuna watu wawili ama kuna vitu viwili, kuna mustakhlif, kuna na mustakhlaf, kwa ismu fa'il na ismu maf'ul. Kuna mustakhlif ni yule anayetoa nafasi kwa mwingine afanye anayoyataka yeye badala yake, yani niyabatan anhu. Yule anayepoa nafasi ya kutekeleza ya yule wa kwanza anaitwa mustakhlaf. Huyu anaitwa nani? Mustakhlif, kuwakilisha. Na mtu anapowakilisha, sisi wanadamu wa kawaida, unapokuwa na kazi wataka kuifanya, ama unapokuwa na dauri unataka kulitekeleza, ukapeana dauri hilo kwa mwingine niyabatan anka, inakuwa ni kwa moja katika sababu zinazofuata. Wanatuambia wataalamu, imma lighaibatihi, mambo yanaendelea, mji wako we umesafiri, umpigiwa simu, kuna jambo kadha wa kadha, ukampigia simu mtu, hebu nifanyie na mimi jambo fulani, kwa sababu wewe ni ghaib huko pale. Au mautihi, au amekufa, ukasema baada ya kufa mimi atakayekusimamia mambo yangu na khalifa wangu ni fulani, kwa hupo kabisa. Au ajzihi, ama upo pale si ghaib na upo hai si mayit, lakini wewe ni ajiz, una mambo fulani yamekuemea, umeshindwa kulifanya lile, ikabidi uliakilishe kwa mwingine.
Au tashrifan lilmustakhlaf, la, si ghaib wewe, wala huko katika hali ya maut, wala huko katika hali ya ajz, kwamba la, mimi nimeshindwa kufanya hii kazi nampatia mwingine, bali peke yake tu wataka kuonesha kwamba huyu mbele yangu ni mtukufu na mwachia yeye. Kama pale shekhe ama alim anapoingia msikitini mathalan, yeye ndio anayeheshimika mbele ya watu wote, akazunguka akamwambia mmoja katika wanafunzi wake, fanya jambo fulani, soma jambo fulani, panda mimbari uzungumze, ingia kibulani ufanye nini, uswalishe niabatan anni. Na yeye mwenyewe uko hadhir, si ghaib, hai si mayit, qadir si ajiz, hajashindwa kufanya lile. Ataka tu kuwaonesha watu kwamba huyu nafasi yake kwangu ni hii. Sasa khilafa hii aliyopatiwa mwanadamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema inni ja'ilun fil ardi khalifa, Mwenyezi Mungu ataka kutufahamisha makamu sharaf, utukufu wa mwanadamu. Sababu Mwenyezi Mungu hajashindwa. Hizi sababu zote za nyuma, al-ghiyab, al-maut, al-ajz, zote ni sifa hazifai kupelekwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali Mwenyezi Mungu amemtagua mwanadamu tashrifan lahu wa takriman lahu, na ndio ile akatwambia walaqad karramna bani adama, tumewatukuza bani Adam. Huyu ndiye mwanadamu aliyepewa ukhalifa. Mwanadamu huyu aliyepewa ukhalifa hapa si Adam kama Adam. Adam alikuwa ni mwakilishi wa ubinadamu, uliopatiwa ukhalifa ni ubinadamu, kama anavyosema Sayyid Shahid rahmatullahi ta'ala alayhi. Sayyid Shahid asema al-istikhlafu huna laysa li nafsi Adam bal al-istikhlafu lil-insaniya wal-bashariya ajma. Ukhalifa hukuwa wa Adam, ukhalifa ulikuwa wa ubinadamu. Kwa hivyo kila mwanadamu aingia katika sifa hii kwamba yeye ni khalifa. Nini anachotaka kukifanya? Ni muhimu sana hivi vitu tutakuja kuziunganisha, napenda munifuatilie taratibu. Nasema ukhalifa unampatia mtu dauri la niaba akufanyie nini? Imamu anampatia mwingine niaba aswalishe. Baba anamwachia mtoto mkubwa katika familia yake asimamie mambo fulani pale. Lazima mambo yawe muhaddad. Sasa mwanadamu amepatiwa ukhalifa na Mungu katika ardhi aendeshe matakwa yake. Matakwa ya Mungu ni yapi? Ni mambo yafuatayo. Kwanza ni at-tasbihu wat-taqdis. Mwanadamu ameletwa katika ardhi na akapoa mauqi ya khilafa, kinachotakikana kwake ni afanye takdis na afanye tasbih. Imefafanuliwa wapi? Malaika. Malaika walipoambiwa na Mungu nataka kumweka khalifa, wakasemaje? Hafai. Kwa nini hafai? Kwa sababu ana tabia ya ifsadi na safki addima, ana tabia ya ufisadi na umwagaji damu. Hii ni komenti ya malaika ya kwanza. Pili, wakamwambia sisi kazi unaotaka aifanye yeye tayari tunafanya nini? Tunaifanya. Ndipo pale kwambia wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Kwa hivyo malaika walielewa kwamba Mungu amemleta mwanadamu ni khalifa katika ardhi, wadhifa wake anaotaka aufanye wa kwanza ni at-tasbihu wa taqdis, na ndio malaika wakasema la, hiyo kazi yafanywa na sisi, haina haja tena umlete mwanadamu. Na Mungu hakuwapinga kwamba si kazi hiyo. Ni nini maana ya tasbih na taqdis? Taqdis Ni kumtukuza Mungu. Tasbih ni kumtakasa Mungu. Kwa ibara nyingine ni la ilaha illa Allah. La ilaha ni tasbih na illa Allah ni nini? Ni takdis. Takdis ni kumpatia kila sifa mzuri, ndio kumtukuza. Na tasbih ni kumwepusha na kila aibu na baya, yani kumuondoshea sifa zisizostahiki. Ukasema Mwenyezi Mungu hana shariki, hiyo ni tasbih. Mwenyezi Mungu si dhalim, hiyo ni tasbih. Mwenyezi Mungu hana mke, hiyo ni tasbih. Mwenyezi Mungu hana mwana, hiyo ni tasbih. Mwenyezi Mungu ana sifa ya ujuzi, hiyo ni takdis. Mwenyezi Mungu ana sifa ya rububia, yeye ndo anaendesha ulimwengu, hiyo ni takdis. Yani iqamatu tauhidi fil ardh. Jukumu la kwanza mwanadamu katika hii dunia, ukhalifa, atekeleze hili. Pili, hifdhul hayat. Mungu amempa ukhalifa mwanadamu na jukumu lake katika ardhi hii ni kuyalinda maisha. Maisha yalindwe, yaendelee. Inafahamika wapi? Wayasfiku dima. Malaika walipomwambia Mwenyezi Mungu, wewe wampeleka huyu mwanadamu wataka afanye takdis na tasbih, sisi tayari tunafanya mambo haya. Wampeleka mwanadamu aenda kufanya mambo kinyume na yanavyotakikana, huyu aenda kumwaga damu, na kwenye ardhi kunatakikana kufanya nini? Maisha yafanye nini? Yalindwe. Kwa hivyo wayasfiku dima inatupa sisi ishara ya kwamba wadhifa wa mwanadamu katika ardhi hii ni kulinda maisha. Tatu ni i'marul ardh, kuiamirisha ardhi, kuiboresha ardhi, kuendeleza ardhi. Sisi tumeletwa hapa tuijenge ardhi, tujenge ustaarabu, tujenge madania, hadhara, tuimarishe, tuiondoe katika hali ya kuwa ni jangwa, ni msitu, ni mahala ambapo hapaishiki, iwe itakuwa ni sehemu imezoimarika. Na haya yapo katika Suratu Hud aya ya 61, Mwenyezi Mungu atuambia huwa anshaakum minal ardhi wasta'marakum fiha, yeye Mwenyezi Mungu ndio amewaumba nyinyi, amewaanzisha katika ardhi na akawafanya nyinyi katika hiyo ardhi ndio muna dauri la nini? La i'mar. Nyingine ametuleta katika hii ardhi ni al-ikhtibaru wal-imtihan. Hiyo twaipata wapi? Tunapata katika baadhi ya aya Mwenyezi Mungu anapotwambia Suratul An'am 165, wa huwa alladhi ja'alakum khala'ifal ardh wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'dhin darajatin liyabluwakum fima atakum. Yeye ndo alowajalia nyinyi makhalifa katika ardhi na akawanyanyua baadhi yenu juu ya baadhi kwa daraja. Mwisho yamaliza aya nena liyabluwakum, ili kuwapatia nyinyi mtihani, ikhtibar, imtihani. Kwa hivyo haya ndio malengo mafupi ambayo sisi tuko katika hii ardhi. Tumeleta kulinda maisha, tumeletwa kuimarisha ardhi, tumeletwa kuamirisha ardhi na kuijenga, tumeletwa sisi kwa ajili ya mtihani. Na kwa sababu tumeletwa kwa ajili ya mtihani, ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuweka katika maumbile yetu mtangamaniko wa malaika na hayawani. Hakui na mtihani iwapo sisi tutakuwa ni malaika tu. Na ndio utaona malaika hawana pepo, hawana janna wala nar, wala hawana hisabu, kwa sababu hawana kitu kinachowavuta wao katika shahawat Ili wathibitishe kwamba wao wameweza kupambana na nafsi zao na kuzikanya na kuweza kuzidhibiti. Wao watembea tu, la yaasuna Allaha, wamuasi Mwenyezi Mungu, wayafaluna ma yu'marun. Hapa ndipo penye mtihani. Hapa huyu ndiye mwanadamu, ndugu zangu. Sasa kitu muhimu ambacho tunatakikana tukifahamu hapa, huyu mwanadamu ambaye amefanywa khalifa na akatengenezwa na nafkhatun min ruh na qabdatun min turab, na malaika wakaliona tatizo la fasad kwa huyu mwanadamu kwa muda mfupi sana kuanza katika ardhi hii zilijitokeza vitu hivi. Isome kisa cha Habila na Qabil, damu ya kwanza iliyomwaga katika ardhi, watoto wa Nabii Allahi Adam alayhi salam. Pale ndipo panapodhihiri salah na fasad. Pale ndipo panapodhihiri maneno ya malaika waliosema kwamba katika ardhi kutakuwa na safku dima, umwagaji damu. Huyu mwanadamu aliyepelekwa kulinda maisha atagawanyika. Kuna baadhi yao watakuwa wayalinda maisha na kuna baadhi yao watakwenda kuyaharibu maisha. Kwa lugha nyingine, kutapatikana anasiru salah, viungo va islah, va kudhibiti maisha, va kutengeneza ardhi, na kwa upande mwingine kutapatikana viungo va kuleta ufisadi. Hii ni nukta ya kwanza nitasimama nayo leo. Nukta ya pili ambayo nataka nianze, sidhani kama wakati utanitosha, nimebakisha dakika 5-6. Katika aya muhimu yataka tuijenge juu ya aya hii ni aya iliyopo katika Suratul Ahzab aya ya 72. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, inna aradna al-amanata ala as-samawati wal arda wal jibala fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Tumemwona katika aya ya Suratul Baqara mwanadamu amepewa khilafa. Aya hii ya Suratul Ahzab yatuzungusha upande mwingine, yatuambia sasa Mwenyezi Mungu huyu mwanadamu khalifa aliyemuumba amemkabidhi amana. Amana ambayo ilioneshwa na kuaridhiwa kwa mbingu, kwa majabali, kwa ardhi, zote zikakataa. Mwenyezi Mungu anasema aradhna. Neno aradha katika lugha ya Kiarabu ni kuionesha bidhaa unayotaka kuiuza kwa njia ya kumvutia unayetaka kumuuzia, na ndio hata ile inaitwa ma'rid. Mahala panapouzwa nguo, mahala panapouzwa magari unaitwa ma'ridhu as-sayarat ama ma'ridhu ya kadhaa. Ni sehemu ambayo inatengenezwa na ile bidhaa inawekwa kwa njia ambayo we ukiona ya kwambia ninunua mimi, yo yenyewe ya kuita. Na huu ni utaalamu wa katika masala ya uuzaji, namna ya kupanga zile bidhaa katika duka. Mtu tu akiingia aweza kununua kitu pale, mara nyingine akifika nacho nyumbani akiona kumbe si kizuri hivyo nilivyokiona pale. Pale alikuwa amewekewa baadhi ya vitu vya kuteza na akili yake. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema amana hii ameipeana kwa njia ya kuvutia, kama vile bidhaa inavyouzwa. Inna aradhna al-amana, tumeipeana kwa mbingu, tukaipeana kwa ardhi, tukapeana kwa nini? Kwa majabali. Fa abaina an yahmilnaha, mbingu zikamjibu Mungu la. Al-iba, wataalamu wa lugha wanasema shiddatul imtina, ni kukataa kwa nguvu, kata kata. Yani mbingu zikasema la ya Allah, ardhi ikakataa, majabali yakakataa.
Wa ashfaqna minha, kisha kukataa kwake. Al-ishfaq ni kukikataa kitu kwa njia ya kukihurumia, sio kwa njia ya kuasi. Wakati wewe unapopatiwa kazi ama mtu anakupatia pesa zake, mathalan pesa nyingi, na kuomba kama amana yangu uniwekee, ukamwambia la, uchukue mwenyewe. Kwa nini? Wakati anasema sijakataa, mimi nyumba yangu haina udhibiti wa kisawa, mtaani kwetu wezi ni wengi, mimi naogopea amana hii naweza kusababisha maafa mabaya kwake. Kwa hivyo kukataa kwangu ni kwa min ajili ya kuilinda hii amana, sio kukataa kwangu ni kwa ajili ya kuasi amri yako. Ndivyo majabali na ardhi na mbingu zilivyojibu. Mwanadamu akasema mimi nitaichukua amana hiyo. Wahamalaha al-insan. Sasa hapa kuna maswali. Je, mmoja katika sisi akumbuka siku hii yalipotokea mazungumzo haya sisi na Mungu ya kupatiwa hii amana tukakubali? Nafikiri swala hili lilikuja katika baadhi ya semina, nikaliahidi nitalijibu hapa. Na ilikuwaje Mungu atoke na amana aipatie mbingu? Kama we leo wauza magari ama umechukua kitu wauza, wapita kwenye mawe unaambia unataka nguo hii, wapita baharini unaiambia bahari unataka nguo hii, watu watakuona wewe una matatizo ya kiakili. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, suala linalojitokeza, kaifa awalan aradha al-amana ala samawati wal ardh wal jibal, vipi alionyesha amana hii kwa mbingu na majabali? Na hivi ni vitu ambavyo havielewi. Pili, na sisi wanadamu alitupatia lini tukakubali kuichukua? Jibu ni moja tu, ukijibu kule itajibika na huku. Ardhi ziko sampuli mbili, kuna ardhi takwini, kuna na ardhi tashrii. Wanasema nyinyi fikra zenu nyingi mkiisoma hii aya mwaenda kwenye ardhi tashrii, ndio mwauliza maswali haya. La, kuna wakati wewe mwalimu waingia darasani una wanafunzi 30. Katika wale wanafunzi 30 wasema mimi nataka kutoa cheo cha uprefect katika nyinyi, ni nani anayetaka? Wengine wasema la, sisi hatutaki jukumu hilo. Mmoja aseme mimi nataka, umbandike yeye. Hii inaitwa ardhu tashrii. Kuna na wakati wewe waingia darasani wawasoma wanafunzi wako 30, umeishi nao wawajua, wampata mmoja katika kuishi naye ana uwezo mkubwa wa kiakili, ana uandalizi mkubwa wa kiuongozi, ana mpaka mwisho. Wawapata 29 hawana, wambandika moja kwa moja kwa sababu yeye ana uandalizi. Wale wakikuuliza, mwalimu, mbona umempatia yeye ukatuata sisi 29? Wawajibu, huyu ana sifa hii na hii na hii na hii na nyinyi hamuna. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana amana, hakupeana kwa mbingu kwa maana ile unaofikiria wewe. Yani Mwenyezi Mungu alisema nilikuwa na amana, nikitizama mbingu ni nafkhatun min turab peke yake, ni qabdhatun min turab peke yake. Nikitizama ardhi ni qabdhatun min turab peke yake. Nikitizama majabali ni qabdhatun min turab. Kuichukua amana kuipeana kwa hawa ni kuipoteza amana, na kwa sababu isipotee ya ishfaq hii amana, anaistahiki kuweza kuilinda hii amana ni yule nilomtagua khalifa, ambaye ni qabdhatun min turab wa nafkhatun min ruh, ambaye ana uwezo wa kiakili, ana uandalizi wa kiakili. Kwa hivyo amana alibandikwa nayo kwa sababu ashaandaliwa kubeba amana, hakuulizwa kushauriwa. Mpaka utake kujiuliza kwamba lini Mwenyezi Mungu aliniambia mimi wataka kubeba hii amana ama hutaki kuibeba hii amana. Tulibandikwa nayo kwa sababu ya matayarisho tuliyotayarishwa. Lakini la kusikitisha hapa Mwenyezi Mungu atuambia kama malaika asema, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, huku akasema innahu kana dhaluman Jahula. Huyu mwanadamu alikuwa khalifa ambaye yasfiku dima wa yufsidu fil ard, ana na tatizo, ni dhalum na ni nani? Ni jahul, amana akaipoteza. Huyu ndiye mwanadamu ndugu zangu, ambaye leo tutasimama naye hapa katika kumfahamu tu nukta ya kwanza, mawqi'ul insan fi hadha kaun. Mwanadamu amepewa ukhalifa, akapewa na amana kwa muda, siwezi kukwambia ni miaka mingapi kutoka Mungu amuumbe Adam mpaka leo, au kutoka Mungu amuumbe Adam mpaka katika siku ya Karbala, siwezi kujua ni miaka mingapi, lakini kitu ninachokijua ni hiki, ni je, mwanadamu, nikizungumza ubinadamu mpaka sasa katika ardhi, uko katika nafasi hii ya khilafa ama haupo? Walinda malengo ya khilafa ama haulindi? Amana aliyotupatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ipo wapi? Al-Imamu Al-Hussein siku kama hizi ndizo siku alizotoka kutaka kuiregesha amana mahala pake. Ndiyo siku aliyotoka kutaka kuuregesha ubinadamu katika nafasi yake ya khilafa. Ndiyo siku aliyotoka kupambana na ile yasfiku dima wa yufsidu fiha. Sasa sisi twafaa tujiulize yale tuliyoyaona Karbala yalokuwa yakifanywa na Yazid na upande ule, na haya aliyotoka nayo al-Imamu al-Hussein alayhi salam, huyaoni ulimwengu huu wa leo. Wewe wafungua television, sitaki kuyarukia mambo, nataka tu tuishi katika Karbala dakika mbili za mwisho hizi. Wafungua television siku hizi, channel utakayo, za Kiarabu, za Kiingereza, za Kichina, za kila aina ya lugha. Waweza kuweka hisabu kila ukifungua channel, damu inaomwagwa katika ulimwengu kwa siku ni ya watu wangapi kwa siku? Sio watu wanaokufa kawaida. Iraq, Pakistan, Afghanistan, Somalia, wapi, Syria, naenda mpaka mwisho. Anayefanya mambo yale ni mwanadamu wa karne ya ngapi? Ya 21. Mwanadamu aliyevaa suti, alodai kwamba yeye ameendelea, mwanadamu anayedai kwamba yeye uko kwenye kilele cha haki za binadamu, mwanadamu ambaye leo adai kuna mjadala ya kuhukumiwa kanuni ya kuua. Hii ni kanuni inalingana na ubinadamu ama hailingani? Katika kipindi huyo anayesimama kirimbani kujadili suala la kuuawa aliyeua, kanuni ya Qur'an, yeye aua maelfu kwa kila siku ya binadamu. Hii ndio karne ya 21 ambayo yatukumbusha Karbala, jinsi ya wajukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam walivyokuwa wakifanywa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.